Tunaziweka kila zinapojiri ama kila zinapotufikia katika dawati letu. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeweza kucomment ama una comment, nasi tunasoma comment zako moja kwa moja. Lakini nikushukuru zaidi wewe ambaye umeamua kuweza kushare video hii na watu wengine ili nao waweze kupata taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Wewe ambaye bado hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo unayo. Tafadhali sana bonyeza subscribe, lakini pia gusa alama ya kengele ili uweze kuwa sehemu ya familia ya Zuma Online TV na wewe uweze kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na zile za kiburudani ambazo tunakuwa tunaziweka. Leo niko na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo nimekuletea mtazamaji wa Zuma Online TV, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea kwenye vilabu tofauti tofauti. Wanatoa wachezaji upande huu wanapeleka upande huu, wengine wanatoka huku wanaenda huku, lakini kubwa sana ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa wameamua sasa kuvuka anga na kwenda moja kwa moja kuwatafuta wachezaji ambao watakuja kuziba nafasi za wachezaji ambao wataondoka katika klabu ya Simba. Habari hiyo niko nayo kwa undani sana, nitakuletea mtazamaji wa Zuma Online TV. Lakini habari nyingine ambayo niko nayo inamhusisha goalkeeper nambari 1 wa Simba. Hapa namzungumzia Aishi Manula ambaye sasa tunaona kwamba je, amekubali au amekataa mkataba ambao Simba Sports Club imemtengea na kiasi cha pesa ambacho kimewekwa mezani. Karibu sana nikujuze taarifa hizo kwa undani zaidi, na tuanze na habari hii ambayo inaelezea usajili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Inaelezwa kwamba Simba wameanza ziara ya anga kwa anga kusaka mashine mpya na kurejesha heshima msimu ujao wa Ligi Kuu Bara na michuano ya kimataifa itakayoanza Septemba. Za moto kabisa kutoka ndani ni kuwa vigogo wake wawili tayari wako nchini Ghana kufuatilia wachezaji wanne ambao mwishowe watachagua wawili, ingawa kuna forward mmoja anaweza kutambulishwa ndani ya weekend hii. Tunaambiwa kuna mchezaji anaitwa Augustine Okra ambaye anakiwasha katika timu ya Bechem United. Huyu mchezaji analalamikiwa sana na wadau wa michezo wa Ghana kwa kukataa wito wa timu ya taifa ambayo ipo Japani kwa sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanacheza mechi kadhaa za kirafiki. Wanadai kwamba amepiga chini wito huo ili aweze kumalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ingawa kwake amefafanua kwamba alipiga chini wito huo kwa ajili ama kwa vile hayuko fiti ama hayuko vizuri kiafya. Okra mwenye umri wa miaka 28 ametupia mabao 14 kwenye mechi 31 za msimu huu wa ligi ya Ghana akiwa na Bechem United. Na kwa Okra, Simba inaelezwa kuwa kwenye hatua nzuri za kuweza kumsainisha mkataba wa miaka miwili na inaelezwa ni miongoni mwa wachezaji machachari zaidi kwa sasa. Lakini habari za uhakika kabisa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba viongozi hao wamepewa baraka na bodi ya Simba, na miongoni mwa mastaa walioko kwenye rada yao ni forward Mkamerun ambaye anacheza Asante Kotoko ya Ghana, ambaye huyu tunamzungumzia Frank Mbella Etouga. Habari zinasema pia Simba wamepania ama wanatamani kupata forward ya maana, beki mbadala wa beki Serge Pascal Wawa ambaye ataagwa leo kwenye mechi ambayo itapigwa kati ya Simba na Mtibwa. Leo itakuwa ni mechi yake ya mwisho ambayo atakuwa akiwaaga mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na wapenzi wa klabu ya Simba. Na inaelezwa kwamba bilionea wa Simba Mo Dewji kwa sasa yuko nchini Dubai kwa ishu zake za kibiashara, lakini ameweza kukunjua roho na kuambia viongozi wa Simba watafute mafundi kwa sababu pesa anazo, ama pesa tunasema zipo. Ingawa Simba wanafanya mambo yao kimya kimya na kwa siri kubwa, ni kwamba kwa sasa tunachokijua wamepania kumaliza mambo kwa haraka ili kupata muda wa kuweza kupumzika na kujiandaa kwa msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Na miongoni mwa malengo ambayo Simba wameweza kuyapania msimu ujao wakiwa chini ya kocha mpya ambaye hivi punde tu watakuja kumtambulisha kocha huo ni pamoja na kuweza kufuzu nusu fainali, lakini pia waweze kufuzu ligi ya mabingwa Tanzania na waweze kutoa kombe pamoja na kutetea kikombe ambacho msimu huu wanaonekana wamekipoteza. Mbali na hilo, pia wameweza kupania kucheza soka la kiwango cha juu na kupata wadhamini wa fedha nyingi zaidi ya walionao kwa sasa, na inaonekana tayari kuna makampuni ambayo yameshaanza kujitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaidhamini klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi na timu hiyo kuendelea kufanya vizuri zaidi kitaifa na kimataifa. Tukiachana na habari hiyo, tuna habari inayomuhusu Manula, goalkeeper nambari 1 Huyu tunaweza kusema ni nambari 1 kwa timu ya Simba, lakini pia ni nambari 1 kwa timu ya taifa ya Tanzania, ambapo sasa mabosi wameona isije kuwa tabu baada ya kipa wao Aishi Manula kuambia kwamba wakitaka abaki na kikosi cha Simba basi wampe mkataba wa miaka 3 wenye thamani ya shilingi milioni 300. Hivyo ndivyo ambavyo Aishi Manula ameweza kutoa ya kwake kwa mabosi zake. Lakini mabosi hao wameweza kukubaliana na Manula kwa kumpa mkataba wenye thamani hiyo, huku ndani yake kila msimu ukiwa na makubaliano ya nyongeza ya mshahara. Manula alikuwa anatajwa pia kuwaniwa na matajiri wa ligi kuu bara Azam FC, ambao walikuwa tayari kumpa donge nono na tayari walishampa kishika uchumba. Lakini baada ya makubaliano ya Simba, kipa huyo aliamua kubaki zake Msimbazi kwa sababu wamemwahidi pesa ndefu ama pesa nzuri zaidi. Lakini pia tumeweza kujiridhisha na usajili wa kipa huyo baada ya kufanyika vikao vingi vya ndani na kuvutana na mabosi kwenye maslahi pamoja na timu nyingine ndani na nje ya nchi kuonyesha nia ya kuweza kumhitaji. Kwa Simba wameamua kumzuia sasa, ama wameamua kuendelea kubaki na Aishi Manula, golikipa nambari 1 wa klabu hiyo. Hivyo basi Manula atakuwa mali ya Simba hadi mwishoni mwa msimu wa mwaka 2024 2025, na kwa maana hiyo ndoto ya timu zilizokuwa zikimtaka zimekufa rasmi. Lakini mkataba wa Manula kwenye mwaka wa kwanza atakuwa akivuta mshahara wa shilingi milioni 8, na ule mwaka wa pili atakuwa anachukua milioni 9, lakini mwaka wa tatu ama ule msimu unapokuwa unakwisha atavuta shilingi milioni 10 kwa kila mwezi, mkwanja ambao haufikiwi na mchezaji yeyote mzawa ndani ya timu ama ndani ya klabu ya Simba. Chanzo cha ndani kutokea katika klabu hiyo kimeweza kutuambia hapa na nukuu, anasema tumeshamalizana na Manula, ni kipa bora mzawa ambaye hakuna timu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati isiyompenda kuwa naye kikosini. Amekuwa na mchango mkubwa kikosini na angeondoka lingekuwa pigo kubwa kwetu. Ndoto za Manula ni kuwa na mwendelezo wa kucheza katika hatua ya juu ya mashindano Klabu Afrika ili thamani yake iendelee kukua. Hivyo anaamini kuwa bado Simba ndiyo sehemu sahihi, ingawa pia atavuna kiasi kikubwa cha fedha katika mkataba wake huu mpya. Naye meneja wa Manula Jemedar Said amesema hapa namnukuu, tumefanya mazungumzo na Simba ambayo wamekuwa na mwelekeo mzuri kwa kila upande. Ipo timu ya Afrika ya Kusini ambayo iliulizia uwezekano wa kumsajili Aishi, lakini tukashindwana katika mahitaji yetu upande wa mchezaji. Manula ni miongoni mwa makipa bora 10 wanaocheza ndani ya bara la Afrika kwa sasa, hivyo anaweza kucheza katika timu yoyote tu, lazima apate mahali ambako patamfanya alinde hadhi na ubora wake. Lakini kingine, mchezaji anapoenda nje ya nchi, kwa mfano Afrika ya Kusini, maisha ya huko ni tofauti na ya hapa, hivyo angalau kwenye suala la maslahi anapaswa apate kikubwa na sio kiwe sawa na kidogo zaidi au kidogo zaidi ya kile anachokipata hapa. Huyo ni meneja wa Aishi Manula akizungumzia ishu nzima ya Manula. Kwa upande wa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali aliweza kutuambia kwamba, hapa namnukuu, anasema mazungumzo baina yetu klabu na kipa wa nchi Manula yameanza na hakuna chochote kinachoharibika, kitakachoharibika. Wote tunafahamu ubora wa Manula, hivyo sisi Simba hatuwezi kuruhusu kirahisi aondoke. Katika mwisho wa kunukuu. Katika miaka 5 ambayo Manula ametumikia Simba tangu alipojiunga nayo mwaka 2017, ametoa mchango wake kuiwezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu mara 4, kutoa mataji mawili ya shirikisho, kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mara 2, tofauti na kufika hatua kama hiyo kwenye kombe la shirikisho Afrika, ikiwemo pia kutoa tuzo ya kipa bora wa ligi mara 2 tangu kuchaguliwa katika kikosi bora cha msimu mara 2 tofauti. Nyota mwingine anayeongeza mkataba ni kiungo mkabaji Mzamiru Yassin, na atasalia kwa misimu mingine miwili mbele ndani ya Simba. Mzamiru ameongeza mkataba wenye thamani ya shilingi milioni 120 na amepandishiwa mshahara na kwa sasa ataanza kuchukua shilingi milioni 7 kila mwisho wa mwezi. Kabla ya kukubali kuongeza mkataba mpya, Mzamiru alikuwa na ofa mbili za maana mkononi mwake, na ya kwanza ni Yanga na walimwekea shilingi milioni 120 mkataba wa miaka 2, ila ameshindwa kukubaliana nao baada ya kupewa pesa hiyo Na mabosi wake. Ofa ya pili ilikuwa ni ya Singida Big Star waliokuwa tayari kumpatia shilingi milioni 130 kwa mkataba wa miaka 2, na inaelezwa walizungumza naye akiwa kwenye kambi ya Taifa Stars wakati wanajiandaa kucheza na Nigeria ugenini, na inaelezwa kuwa mabosi wa Simba baada ya kumalizana na Manula pamoja na Mzamiru, nguvu wanazielekeza kwa nyota wengine muhimu waliojipanga kubaki nao ambao mikataba yao itamalizika mwisho wa msimu huu, akiwemo beki wa kati Mkenya Joash Onyango. Lakini pia mabosi wa Simba wamepata nguvu ya kuwapa mikataba mipya nyota wao na kusajili wachezaji wengine kutokana na mkwanja mrefu waliopewa na mdhamini wao Mohamed Dewji ama Mo Dewji wiki moja iliyopita ili kuhakikisha makali ya timu yanarejea. Nikushukuru sana wewe mwana Zuma Online TV kwa kuwa nami, lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele ili kuwa sehemu ya familia ya Zuma Online TV na kuendelea kufuatilia taarifa zetu zote ambazo tunaziweka. Wewe ambaye hujafanya hivyo, ni kuombe sana kwa moyo wa dhati kabisa uweze kusubscribe, lakini pia uweze kugusa alama ya kengele ili nawe uwe sehemu ya familia ya Zuma Online TV na upate taarifa zetu zote ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Mimi nikushukuru sana, asante na kuwa na wakati mwema.